Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Linah pamoja na Juma Lokole.
Yep. Linah Sanga.
Linah Sanga. Linah Sanga hivi bado yuko single mpaka sasa hivi?
Ya atakuwa hana mwanaume ila ana mtoto, ana mwanaume ambaye amezaa naye, lakini kwa sasa hivi nahisi atakuwa yupo single, hana mwanaume.
Hana mwanaume ambaye anajulikana.
Yupo single mpaka sasa hivi.
Wadada wengi pia mastaa wa single single kama ndio wao.
Wengi sana yani kwa ana date na watu.
Lakini ukuta zile za chini chini
Yani sio kwamba anakuwa yuko single, sema tu ni kwamba hana yule mwanaume ambaye anaweza akamweka public kwamba huyu ndo mpenzi wangu, basi hapo nimefikia hatua ya mwisho, si vitu kama vile.
akamwanika.
Wanakuwa wanaogopa sometime kwamba kujitangaza kwamba mimi na mpenzi huyu, alafu mwisho wa siku tena tukaachana, inakuwa sio ushikaji. Kwa hiyo ndio watu wanaamua acha tu niwe single, vitu kama hivyo, maisha mengine yaendelee kama kawaida.
Sasa ni kwamba bwana huyu Linah amekaa muda mrefu sasa, akaona why ya nini kuendelea kuteseka.
Sawa sawa.
Haya, amekuja na kuandika huu ujumbe kwenye akaunti yake Instagram kwamba nimetamani ukewenza mwenzenu, sijui kwa nini,
Okay. Ametamani ukewenza.
yaani nimejikuta tu natamani ukiwenza.
Kwa maana yake anataka kupata mwanaume ambaye ana mke mwingine. Sio kwamba wanaongeaga tu indirect, lakini direct ni kwamba anakuwa naye ila sasa anatafuta jinsi ya kujianika kwa watu. Watu waweze kunijua kwamba bana mimi
Kwamba hata kama akija kumwanika sasa, maana sisi natamani, nilikuwa natamani sana
nishasema, sisi semaga mimi mwenyewe. Nilikuwa natamani sana. Kwa nini wanaume tupo wengi sana ambao tupo single, alafu unatamani kuingia kwenye sema labda ni kwamba pia wanakuwa wanaangalia mchirizi kwamba mimi nikienda kwa sehemu fulani uhakika kupata pesa upo.
amumtongoze sasa.
Ndio maana yuko lazi kuwa hata mke wa nne wa tatu kwa sababu ya maisha. Ya kwa sababu ya maisha kwamba huku kwa hiyo mwanaume uhakika kupata milioni unakuwepo, lakini niking'ang'ania mwanaume ambaye ana mwanamke ana ni mimi peke, yani niwe mimi peke yangu afu ana pesa wa nini? Kwa hiyo ndio maana mtu anaamua kuwa mke wa pili.
Anasema kwamba nimetamani ukewenza mwenzenu, sijui kwa nini. Juma Lokole akaja akasema toba, ukiona kaandika hivi ujue kashaiba mume wa mtu. Sasa anajitetea mapema, anasema shem langu Linah kashanyakua kidume cha mtu. Wajuba mnasemaje kwani?
Kwamba mkiona hivyo anajitetea hivi anaanza kuandika caption za hivyo, ujue tayari kimeshaumana, ameshatembea na mume wa mtu.
Huyu anasema kwamba bidhaa ikishaisha muda wake inatamani hata iuziwe jalalani.
Jambo kwa maana yake dada huyu ameshaishiwa thamani tena, hana thamani kama mwanzoni ilivyokuwa.
Ndio ni wajinga tu.
Watu
Kwamba bidhaa ikishaishiwa muda wake.
wanatamani atakauzie jalalani. Waswahili wana maneno. Kwa hiyo kina Linah wametamba sana miaka hiyo, miaka yao ile, Amini analia, anamlilia, anambembeleza, Amini anamuimbia na manyimbo yote, lakini wapi? Mwisho wa siku akaachana. Mambo ni mazito sana. Sasa hivi anatamani kuwa mke wa pili.
Huyu anasema walete, asante studio, walete wanaopoteza muda kuchagua, mwisho wa siku wanaangukia pua.
Of course hawa wanawake mnachagua chagua sana.
Kwamba wanawake wanakuta wataalam sana wa kuchagua
Kwamba mimi siwezi nikawa na mtu fulani. Mimi siwezi, mwisho umri unazidi unajua umri wao urudi nyuma. Bora ukajiwekea malengo. Mimi itakapofikia miaka 25 sijapata mwanaume wa kueleweka. Yeyote atakayetokea mbele yangu napita naye.
huyo anapita naye.
Lakini ile kuchagua chagua mpaka nafika miaka 40, una hivyo unashangaa una mauti na ukuta hauna mtoto, hauna mwanaume wa kueleweka. Kwa hiyo ni bora ukafanya maamuzi mapema sana. Umri haubaki au simami. Unaweza kujiona bado wewe ni mdogo, lakini sisi tunakutazama, tunakuangalia sema umeelekea kuzeeka wewe, umri wako umeanza, ngozi imeanza kusinyaa. Kwa hiyo ni bora ukafanya maamuzi mapema kabla ya mambo kukuharibikia.
Kweli. Na wanawake kweli mwanangu ni tofauti hata na wanaume. Wanawake wanachagua, wanavunga wajuaji.
Tofauti kabisa. Sana wanapekua mimi si nini.
Tunampiga mistari hata mwaka mzima anakuzungusha tu.
Anakuambia mimi ni cheko na mashoga zangu, yani anakuona kama vile yani wewe akidate na wewe ataonekana ni kituko fulani hivi.
Aibu.
Yani unadate mwanamke wa hivyo, yani mwanaume wa hivyo. Yani mwanaume.
Sasa hivi tumeshatoka kwenye mwanaume wa aibu, sasa hivi tuko kwenye star.
Ndio maana sasa hivi ukiangalia mle hata wanaotafuta wanaume, kuna mtu anasema kwamba mimi natafuta mwanaume tu awe mchapakazi, aje anajituma, yani tuwe na uhakika wa kula kwa siku. Huyo nikimpata mimi tunajenga maisha. Kwa hiyo wameshatoka kwenye
Kuna wengine wanaenda mbali zaidi. Hata kama asiwa anapata pesa kwa siku, mimi na biashara zangu nitafanya, ila awe tu na plani.
Ndefu kwamba mimi nafikiria kufanya hiki.
Yaani uwe na mipango tu.
Yani ukiwa tuna wazo na nasikia mwezi wa sita nifanye kitu fulani. Kwa hiyo ukiona una mipango asema okay, hauko vizuri, kumbe tunaweza tukaishi. Kwa wanawake sasa hivi sisi ni adimu sana, ni bidhaa adimu, na kwa unapotuona ndipo tushikie. Ukibahatika kuwa na mimi nishikie kwa mikono yote miwili nisije kukuponyoka. Kaa kwa kutulia kabisa.
Huyu hapa akaja akasema kwamba asante studio, kwa sababu kwamba mwambie mmeo aje nioe mimi, lakini sio unatamani ukewenza ukwapue mume wa mtu, ukiona hivyo umedoda.
Umeishiwa swagi.
Kwamba mwambie mmeo aje nioe mimi, lakini sio unatamani ukewenza ukwapue mume wa mtu, ukiona hivyo umedoda.
Kwa hiyo maana yake mume wake, kwani anakuwa na mume huyo? Mwambie mume aje nioe mimi.
Kwamba mwambie mmeo aje nioe mimi, lakini sio utamani ukewenza ukwapue mume wa mtu, ukiona hivyo umedoda.
Lakini sio tamani.
Ah, umeshaelewa huyu kwamba sio utamani ukewenza wewe mwanamke, sio utamani ukewenza, ila kama ikitokea mme wako ameenda kumwoa mwanamke mwingine, umeingia kwenye ukewenza kupitia mwanaume fresh, lakini sio mwanamke utamani ukewenza.
Okay. Mwingine. Hapo fresh, lakini sio wewe.
Ukiona hivyo jua umedoda.
Umeshaishiwa. Yaani unatamani hata kama ikitokea ndo Diva alisema kwamba mimi hata kama ikitokea mke wa nne naolewa tu. Watu kwambia Diva umeishiwa, ndo maana hadi ameanza kutoka kwenye mali milioni 500 sijui mpaka shilingi ngapi, ndio hii umeanza kuanza mpaka kuolewa mke wa nne, maana yake umeishiwa tena, hauna thamani.
Sasa kwenye mke wa nne, yani mwanaume atoe milioni 500 kwenda kumwoa mke wa nne.
Ya, inawezekana, si unakuta kampenda. Unakuta pia ana wanawake watatu, lakini ana mwanamke mwingine anasema pia natamani kuongeza mke wa pili, lakini mke wa nne, lakini sasa ana bei sana huyu mwanamke, ila basi tu anamuelewa. Kwa Diva sasa hivi anakuambia yuko tayari kuolewa mke hata wa nne. Kwa sababu mimi ni Muislamu. Kwa hiyo kuolewa mke wa nne kwa sababu ni sheria ya dini, sikatai. Mwanaume kama atafanya hivyo poa tu yani.
Hivyo unajua kwenye wake wanne unaweza ukachukua wanawake ambao yani ukamaliza kabisa kila kitu kwa mwanamke, yani ukachukua labda kama wewe unapenda vitu vile vya nje, ukachukua mweupe na mweusi, mwenye shape na kichupa kidogo.
Ufanyeje? Kwa sasa au si manake kwa yule mweusi atakuwa na shape gani sasa? Mweupe atakuwa na shape gani?
Yaani kwanza unacheza na rangi
Kwa rangi zangu itakuwa zina hivi na hivi.
nyeupe na nyeusi,
Kuna mtu mwingine anakuwa anapendelea rangi, mimi rangi zangu labda ni anataka wanawake tu weupe. Kwa hiyo kama anataka nichukue kamisi fulani hivi.
unacheza na shape sasa pale, cheza kibonge, cheza kamodo kidogo
Lakini mtu hajawahi kuridhika. Unajua kama umeweza kuwa na wake wanne, bado tuna tamaa utakuwa nazo zingine. Kwa wale wanne kwanza hawakutoshi.
Sasa sio dhambi sasa hiyo inakuwa.
Yaani lazima unajua mtu anayechukua wanawake wanne, yani maana yake bado tena kama wangeniruhusu hata watano mimi. Unajua yani anakuwa anasema tu dini imenibana, yani ungeongeza hata 6 7 hivi ningepiga 7 mimi. Kwa hiyo maana yake anakuwa yani mtu anasema kwa sababu kama
Wapo watu hivyo eh? Unakuta anatamani kuendelea.
wa kwanza hana tatizo naye, akaongeza wa pili tena, akaongeza wa tatu.
Lakini ile kwao ni suna.
Yani ni suna, si ndio maana yake? Lakini pia ukuta labda nataka nyama, mtoto nimeona mtoto mkali, ingekuwa nahusu dini ningechukua yule mwingine yule, ila basi tu yani sema du basi tu yani dini imenibana yani.
Ukimkuta hivyo dini hamna humo.
Anawaza tu kuongeza wake, ukuta wanakasababisha tufanye marekebisho hapa tuongeze hata wake wa 6 6.